Amsha Amsha TV. Leo nina dawa ya ajabu sana, nataka kuizungumzia. Kwa maana hiyo nitazungumzia vitu vingapi? Vitu viwili. Nitazungumzia hiyo dawa. Sina maana kwamba dawa za hospitali antibiotics, ni virutubisho, minerals pamoja na vitamins ambazo zinatibu, zinaboresha afya kwa haraka zaidi kuliko dawa unazozijua wewe. Lakini vile vile nitazungumzia na fursa ambayo inapatikanwa ndani ya kampuni hii ambayo inahusiana na virutubisho hivyo. Lakini kabla ya kuanza, kama huja subscribe, na kuomba subscribe, share, like and comment ili kupata taarifa muhimu na kupata bidhaa muhimu, au kama una matatizo yako, una magonjwa, kila kitu basi itakufikia ndani ya chaneli hii ya Amsha Amsha TV. Kwa kuanza na virutubisho, kuna kirutubisho kimoja kinaitwa Garlic Allium Complex. Hiki ni kirutubisho muhimu sana ambacho kimetengenezwa na aina zote za vitunguu unazozijua wewe. Ni kirutubisho muhimu mno au ni vitamins muhimu mno ambazo zinatokana na aina zote za vitunguu unazozijua wewe. Hebu ngoja nikuonesheni hapa. Nikuonesheni. Okay. Hivi ni virutubisho ambavyo vinaitwa Garlic Allium Complex. Virutubisho hivi vinafanya kazi ya ajabu mno. Ingelikutosha uvitumie kama dozi moja tu, lakini inategemea na matatizo uliokuwa nayo na chanzo cha tatizo ulichokuwa nayo ndani ya mwili. Inategemea na chanzo cha tatizo ulichokuwa nayo ndani ya mwili wako. Virutubisho hivi ni vya ajabu, vinatibu matatizo mengi. Kama tulivyosema, ni mchanganyiko wa vitunguu aina zote unazozijua wewe: vitunguu saumu, vitunguu maji, viwe vya kimji, viwe vya kishamba, vyote vimo ndani ya Garlic Allium Complex. Vivi vitunguu, hizi nutrients zina faida nyingi mno, zina faida nyingi mno. Kuna matatizo sugu ambayo hayatibiki, lakini ukitumia hivi virutubisho tatizo hilo linaondoka. Miongoni mwa faida yake, faida ya kwanza ni kupambana na bakteria na virusi. Faida ya kwanza ni kupambana na bakteria na virusi. Bakteria tunawajua ambao wanasababisha maradhi, lakini na virusi vile vile tunavijua vinasababisha maradhi. Ni microorganisms au ni particles kama viruses ambazo zinasababisha maradhi ndani ya mwili. Sasa unapotumia Garlic Allium Complex unakwenda kupambana na virusi hivyo na unakwenda kupambana na bakteria, lakini vile vile na fungus. Fungus nazo zinatibika kwa virutubisho hivi. Virutubisho hivi vinatibu mambo mengi, miongoni mwayo ndo hayo ndiyo kutajia: virus, bakteria pamoja na fungus. Kama una fungus za muda mrefu sugu ambazo zinakaa katika sehemu za siri, design ya Candida, basi hizi zinatibu matatizo hayo. Faida ya pili ni kusafisha mishipa ya damu. Virutubisho hivi vinasafisha mishipa ya damu kwa vile ni vyakula vya kawaida na ndo asili ya tiba ya mwanadamu, sio iwe imechanganyika na aina za chemicals ambazo zinasababisha madhara ndani ya mwili. Basi hizi zinasafisha mishipa ya damu, lakini na kuboresha msukumo wake. Vinasafisha mishipa ya damu, lakini na kuboresha msukumo wake hivi virutubisho. Ikiwa una matatizo ya cholesterol, Ndani ya mishipa ya damu, virutubisho hivi vinakutosha kusafisha mishipa ya damu, lakini vinasababisha damu itembee kama inavyohitajika. Mara nyingi wale watu wa mambo yetu wale, mshanifahamu ninapozungumza, wale watu wa mambo yetu, mishipa ya damu ni muhimu sana itibiwe ili kupata kusimamisha mambo yetu. Hizi dawa ni kiboko. Lakini vile vile kwa ajili ya afya ya moyo, afya ya moyo, hivi vinakwenda kuweka sawa matatizo ambayo yanapatikanwa ndani ya moyo. Moyo tunajua ni kama ni engine ya mwanadamu au ni engine ya kiumbe, moyo. Sasa unapokula virutubisho hivi unakwenda kuisafisha engine, unakwenda kuifanyia service engine. Kama tungelisema kwa magari, ina maana unamwaga oili chafu, lakini vile unafanya repair katika engine yote nzima ili engine yako iwe safi. Virutubisho hivi ni virutubisho vya ajabu. Tukiendelea na faida nyingine, faida ya nne, kuondoa sumu mwilini. Virutubisho hivi vinaondoa sumu mwilini. Kama tunavyojua, kitunguu saumu na kitunguu maji vina kazi kubwa sana ya kupambana na wadudu au na sumu ndani ya mwili. Ndani yake mna mambo mengi sana ambayo yanafanya mwili wako uwe salama. Vinaboresha afya ndani ya mwili wako. Sasa unapokula virutubisho hivi, unaandaa afya yako iwe bora na kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Faida nyingine, kikohozi, mafua sugu, lakini pamoja na pumu. Kikohozi, mafua sugu pamoja na pumu. Dawa hizi zinatibu kikohozi. Dawa hizi zinatibu mafua ambayo kuna watu maisha wana mafua hayaondoki. Lakini vile vile pumu. Pumu watu wanazo nyingi. Kila unaomsikia kipindi cha baridi pumu, analia tu si si, hapumui kwa raha. Ina maana virutubisho hivi vinakwenda kutibu matatizo yote ambayo yanahusiana na kifua, pumu, lakini vile vile na kikohozi. Virutubisho hivi. Faida ya tano ni kupambana na candida. Tunaposema candida, candida ni design au ni aina ya fungus ambao wanapatikana katika sehemu za siri. Unapokula virutubisho hivi, basi unaua vile vichipwi vya fungus ambavyo vinapatikanwa ndani ya mwili wako, katika ngozi ama ndani ya ngozi, maanake nje ya mwili au ndani ya mwili. Ndani ya mwili kuna yeast, lakini vile vile kuna candida wanapatikana nje ya mwili. Candida hao wanasababisha maradhi ya fungus. Lakini faida ya mwisho, hatari ya saratani na uvimbe. Hii ni faida kuu kabisa ambayo inawatesa watu wengi sana. Ni tatizo kuu ambalo linawatesa watu wengi sana, saratani lakini na uvimbe. Unapokula hivi virutubisho, ndani yake vina vitamins, vinakwenda kutibu saratani, manake ni kansa. Ukisikia saratani ni kansa, lakini vile vile na uvimbe unapatikanwa ndani ya mwili au nje ya mwili. Virutubisho hivi ni virutubisho vya ajabu zaidi kama vilivyo virutubisho vingine. Wapendwa wa television hii, na kuombeni mnapopatwa na matatizo, ushauri, tafuteni virutubisho kwanza ili mutibu ile sosi ya lile tatizo wenyewe. Huo ndo ushauri. Na virutubisho hivi vinapatikana ndani ya duka langu. Ukipiga simu namba hizo hapo nilizokuwekea, basi utanipata moja kwa moja. Nitakutibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nitakupa virutubisho, utaondoa sosi ya matatizo yako, lakini vile vile utapata faida ya kujikinga na vimelea ambavyo vinasababisha maradhi au madhara ndani ya mwili wako. Nipigie simu kwa namba hizo hapo nitakazoziweka hapo ili tuwasiliane. Kwa uwezo wa Mungu matatizo yote Virutubisho vingi ambavyo vinatibu matatizo yako basi vinapatikana ndani ya duka letu. Kwa kumalizia na hivi virutubisho, ili tuingie katika mada nyingine, na kuombeni hakikisha usafi ili mupate kuboresha afya zenu. Tukiingia katika upande wa pili, ninakuja katika fursa. Wana jamii wa Tanzania, hii ni fursa ya pekee ambayo inapatikana ndani ya kampuni hii inayotengeneza virutubisho, lakini vile vile ndani yake kuna mambo mengi sana kama nilivyoelezea ndani ya klipu iliyopita. Ndugu zanguni, kuna faida kubwa sana kama nilivyoeleza. Kuna haja ya kukaa maskani ukasema sina ajira. Unasambaza dawa, unatibu watu, unahudumia jamii, familia yako unaitibu, lakini vile vile unapata mshahara kutoka ndani ya kampuni hii. Hii kampuni ya NeoLife ina mambo mengi mengi mengi, ina bonus nyingi na ina virutubisho vingi sana. Mbolea inapatikana ambayo inaitwa ni tone la ajabu. Nitakuja kuichambua kesho inshallah. Ni tone la ajabu. Sasa unapojiunga katika fursa hii, sio kwamba unajiunga unatoa pesa. Unapojiunga moja kwa moja unanunua virutubisho kwa ajili ya kusambaza ndani ya jamii, maanake kwa ajili ya bidhaa. Ikiwa una fedha yako, una mtaji wako, nunua virutubisho hivi ili upate faida. Faida utapata mara mbili, mara tatu, mara nne mpaka mara tano hadi mara 12. Kupitia virutubisho vyako utapata faida, lakini vile vile kupitia kampuni itakulipa vile vile, na cheo utapanda, utakuwa ni kiongozi. Kuna distributor, kuna manager, kuna senior manager. Hivyo vyote ni vyeo ambavyo vinakupa pato la kutosha ndani ya kazi hii hapa. Wapendwa watazamaji, na kuombeni kama hamja subscribe, subscribe, share, like and comment ndani ya channel yetu. Asanteni sana.